Babake. Hapa hakuna cha kufunga tena leo baba. Usi ni mimi ha? Hapana.
Allah! Allah! Allah!
Nani chuga?
La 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 la. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika.
Baba.
Wewe umeenda wapi? Umeenda wapi huyu? Nimechukua mtoto wangu ameenda naye wapi? Wapi?
Mama.
Nini?
Shikamoo baba.
Pozi. Kitu gani unaleta hapa?
Baba, nimekuja.
Uongee nini?
Nisikilize. Huyu kashakubali kubadilisha dini. Anataka kuja upande wangu. Nimekuja mzee wangu tuongee vizuri na mke wako.
Unataka matatizo. Unataka kuleta matatizo mimi? Unataka kuleta matatizo mimi? Kwa hiyo unapenda nifoka foka niongea kila siku kila mtu ananielewa kama mimi sasa nishachanganyikiwa.
Matatizo gani? Sasa baba, matatizo gani sasa?
Naongea na wewe. Kila mtu kama anaongea tuelewane mimi.
Baba.
Baba, hebu nisikilize baba.
Baba, please. Tusamee.
Swala langu mimi na wewe kila siku kelele. Simtaki mwanamke.
Sasa utaki vipi baba?
Baba tusikilize, si ni wanao baba.
Unaleta matatizo.
Nisikilize. Hata amekubali kila kitu, hata tuendane, tuishi naye babangu hapa.
Mimi nitabadilisha dini, nampenda mume wangu, siwezi kuenda kuozeshwa na mwanaume mwingine baba.
Sasa hapo kidogo mmenichokonoa. Rudia sentensi yako. Rudia sentensi yako imesema.
Nimesema hivi, nitabadilisha dini, nitawafuata, nampenda mume wangu, siwezi kumwacha, siwezi. Baba, tusamee, si ni watoto wako.
Sasa kwa hiyo mmekubali sasa kulifuata mimi dini langu. Mmekubali kufuata mamlaka yangu sasa. Hapo hapo sawa. Mimi nataka mtu anayesikiliza na nielewe.
Sawa sawa.
Sasa naona sasa umekuwa.
Sana.
Sasa kuhusu babako kipara yule.
Achana naye, yule anataka niozeshe mchana kweupe mwanaume, mimi simtaki baba.
Sasa nisikilizeni.
Hapo
Ingieni ndani. Ingieni ndani. Kesho nadhani mimi nafanya harakati zote. Sasa kama muoane vizuri ili nikamilishe mipango yako.
haina shida baba.
Allah!
Ndio
Allah!
hapo sasa umekuwa.
Allah!
Sawa.
Uko nganganga.
Sawa sawa baba.
Sema nganganga.
Nganga.
Umekuwa mwanangu.
Sawa sawa.
Sasa ndio wewe hivyo. Unapata ni babako.
Haina shida.
Nenda ndani. Nenda ndani mwanangu. Ndio kubwa sasa. Ndio kubwa ukisana na kidume sasa ndio hapo na kidume. Alafu sasa hapo nimekuwa. Sasa mama angekwepa angefurahi na yeye. Lakini nitampa taarifa zako.
Tampa taarifa zake. Nani umpe taarifa? Sitaki kuongea sana, nataka tu nimpate mtoto wangu tu wa kike hapa niondoke naye. Kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, aweza akabadilisha dini kwenda kuolewa na mashetani. Sitaki kuongea.
Aliye kuruhusu kanyage ardhi hii ni nani?
Kama ardhi ni ya babako ama ya familia yako unaweza kaniambia nisikanyage ardhi, lakini kama ni ya serikali, hii serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na kanyaga tu ndugu yangu.
Hivi wewe mtoto unajiamini nini wewe na upala wako?
Na wewe unajiamini nini na mtoto wako? Mnafuatilia mtoto wangu mimi kuja kumuoa. Na sitaki, hamtaki kubadilisha dini kwa Waislamu. Una dini yako, mimi na dini yangu. Usifuatilie dini yangu, acha mtoto wangu. Ni mtoto wa Kiislamu, mwache vile vile alivyo.
Kwa hiyo wewe unataka nini?
Namtaka mtoto wangu.
Umemleta?
Alikuja, najua tu ameibiwa tu na mtoto wako.
Ameibiwa na ushahidi?
Amepotea nikiwa na haki ya Mungu jajetu.
Tusipende tukagombana wewe. Nakwambia.
Swaumu ya leo Waislamu Swahili, swaumu ya leo nitamalizia wangu.
Mti wangu nitakuharibu. Nitakuharibu wewe.
Wewe unijui. Wewe ushakusikia kwa wangu, je kusikia? Jegetu tunasema hivi, sikiliza. Nataka mtoto wangu.
Wewe mtoto wako nani kakupa taarifa kama mtoto wako yuko hapa?
Namtaka mtoto wangu.
Hayupo.
Hajafika hapa.
Hajafika.
Apia Mungu getu.
Hajafika. Mungu wako, mimi sina Mungu.
Okay, wewe si huna Mungu. Wewe si shetani wewe.
Mimi shetani, sina Mungu.
Nitakuonyesha, nitakushusha mitume 70 hapa.
Shusha.
Nitashusha kina Ibrahimu, akina Musa, Hey.
Shusha. Shusha.
Wewe unakushushia watu hapo hapo. Ndakushushia watu.
Nitakugeuza kuwa kuku wewe.
Ai. Jegetu, nikimkuta kama nisipompata mtoto wangu, jua mimi nachinja familia, mimi nachinja familia nzima.
Nilishakwambia hayupo. Kwanza ondoka. Toka kwenye
Usinifukuze, usinifukuze, usinifukuze. Tajifukuza mwenyewe. Tajifukuza mwenyewe.
Naona tuelewani wewe. Haya, nenda. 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 Chezi zako wewe. Tena unaingia kwenye maangu tu unajiamini mwenyewe. Tena
Na tena nakwambia tena kuua wewe mbwa wewe.
Allah! Allah!
wewe.
Allah!
Shenzi wewe na upala wako.
Hapa vipi?
Safi tu.
Mbona unaongea labda nasikia kelele kelele huko.
Hapa kawaida tunajua ukiwa ushakuwa na mji. Mambo ni mengi.
Kabisa kabisa. Safi safi.
Vipi? Vipi wanangu? Safi.
Safi baba.
Hapo burudani.
Sasa baba. Nikwambie kitu. Kuna sehemu nataka niende. Umeelewa?
Wapi tena?
Kuna sehemu nataka niende kwenye mambo yangu. Ila huyu mkweo nitamwacha hapa kesho.
Yaani niwahakikishie kwamba haina shida. Chochote kinachotokea mbele yenu mimi napambana nacho. Huyu ashakuwa mkwe wangu.
Safi baba.
Kama mmeshaamua kunifuata mimi wangu, basi chochote mimi napambana nacho.
Basi sawa, basi acha mimi niende hivi.
Sasa haina shida. Mkwe ingia ndani, ingia ndani, haina shida. Mkwe muingize ndani.
Ingia.
Ingia ndani, usiwe na shaka. Baba.
Basi baadaye.
Haina shida, haina shida mwanangu.
Haya.
Fonzi umekuwa sasa.
Sawa.
Usiwe na shaka.
Haya.
Haya. Wewe usiwe na tatizo kabisa. Wewe wangu.
Kijana huyu hapa. Huyu. Amka kwanza, amka tuongee. Amka tuongee, unalala huko. Kumbe ndo ukiwa mtoto wangu utakuwa unalala hivi barabarani.
Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Amna mzee wangu, mihangaiko tu unajua.
Mihangaiko.
Tunachoka sana.
Nataka nikuulize. Tulivyotoka pale kwako tu na mtoto wangu. Kwa hajarudi pale kwako?
Mzee wangu, mbona nipa mtihani huo? Mimi sijamuona.
Hujamuona?
Hayupo.
Hata kidogo.
Ndio nakwambia.
Basi amepotea kwenye mazingira ya kukutanisha. Basi kama hayupo, nimehangaika sana kumtafuta mpaka miguu imechoka. Naomba unipe lift mpaka nyumbani, tutakatana kwenye hela ya mali. Ukitoa mahali yako tutakatana kwenye hela yako ya mali. Nipeleke tu pale nyumbani, nifike nyumbani. Sasa nimemtafuta nimemkosa kila sehemu. Sina pa kwenda.
Mbona upeleke nyumbani?
Au nipeleke tu, tunakatana kwenye mahali pale.
Haina shida kwa sababu shehe wangu msikiti mmoja haina shida.
Babako mkwe wewe, fanya heshima.
Haina shida babangu.
Jamani, nilikuwa kuja kumwangalia kijana. Mungu akisaidia tutaonana.
Jamani, kwa elimu jamani.
Acha pikipiki pita huko.
Haya baadaye.
Tulikuwepo.
Allah! Allah! Allah!
Kwa nini umempokea yule mwanamke?
Hilo sio la kunilaumu mke wangu.
Sikulaumu nini na nishakwambia yule mwanamke mimi simtaki. Mara ngapi nimesema sitaki ile familia?
Hapana, naomba nisikize kwa makini. Yule kashakubali kuingia kwenye
Nilisema ile familia sitaki. Sio kakubali kuingia kwenye familia. Ile familia sitaki.
Mke wangu nisikilize kwa makini. Yule pale kashakubali kukaa kwenye maa yangu. Sasa kuna ugomvi gani hapo mimi na wewe? Maana yake kakubali mwanangu kashakubali kuchukua mikoba yangu.
Umeongea na mzee mwenzako.
Ile familia ni ugomvi mimi na yeye. Siwezi nikaelewana nayo.
Lakini ile familia tuna vita nayo na umeingia huko huko.
Lakini kama mtoto wake kakubali kukaa sehemu yetu, kakubali masharti yetu, basi tumkubalie.
Watakuja kukuambia kama uone huko. Umefuata nini?
Hamna mzee wangu. Sina ugomvi wowote, nimekuja kuongea na wewe.
Sasa shuka kwanza, kaa shuka kwanza pikipiki tuongee vizuri. Umekuja kuongea.
Baba, nimekuja kuongea na wewe kwamba mimi nipo tayari, huyu mke wangu yupo tayari kunifuata mimi na mimi nipo tayari kumfuata yeye. Kwa hiyo nimeamua mimi nimfuate.
Mkwe wako nani?
Nimekuambia mkwe.
Mtoto wangu mume wake huyu hapa ambaye anakuja kumuoa. Wewe unatoka wewe ni mtu wa wapi?
Ila yule mzee, yule Muislamu simwamini.
Niamini mimi, yule mtoto mdogo.
Baba, mimi mume wake Sheila.
Mume wake Sheila? Mume wake Sheila huyu hapa. Huyu ndo anayemuoa Sheila. Huyu ndo Muislamu mwenzangu. Wewe sikujua. Wewe ni wa wapi?
Baba, mimi nipo tayari, kila kitu nishakuwa kubadilisha dini.
Unabadilisha dini nilipiga makelele mwezi mzima badilisha dini mkutaka kwenu. Sasa huyu ndo amekuja kumuoa, watu kujui. Unamjua?
Mimi simjui.
Shehe wangu ni Muislamu, ona mtoto wa Kiislamu alivyovaa. Funga kwanza zipu.
Baba,
kabisa.
Funga kwanza.
Baba mkwe. Tatizo kwani tatizo ni kitu gani?
Tatizo hatukujui wewe ni dini gani? Wewe ni nani? Unamtafuta nani?
Sasa baba,
Siwache mtoto wangu aolewe, unamtafutia nini? Wewe usiache mtoto wangu aolewe, mtu ametaka kumuoa yule pale. Nilichoongea ni kuhusu mahali, kila kitu ashakubali kutoa. Nani umekubali kutoa nini?
Mahali, kila
Mahali. Anamiliki pikipiki.
Sikiliza vizuri.
Akusikize nani?
Ila huu mwezi mtukufu na wale Waislamu wana nguvu kubwa.
Niamini yule mzee hajafunga. Ananitafuta.
Kama nitafuta, muache tafute. Mwana kutafuta mwana kufind. Nitamnyoa pala atakuwa mapaipi. Cha unacheka? Hakika kazi nitaimaliza mwenyewe.
Twende tukamwangalie.
We nani? Angalia una mandevu, nyoa mandevu. Ah, pesa nazo una pesa. Nani? Huyo ana pikipiki napewa lift bure wewe. Nani?
Chombo hiki hapa, chombo
Unataka unipeleke nani tena unitoe? Umenitoa wapi pale?
Kule wapi?
Baba.
Sokoni pale.
Sokoni.
Baba.
Ah, sasa tutakatana kwenye mahali mle mle.
Yaani baba
Nilikwambia nakula mle mle kwenye hela za pikipiki eh. Unanipeleka hapa Riverside pale. Niende nikachukue vitu vya futari.
baba, nakwambia nimekuja kuongea na wewe kuhusu mwanao
Mwanangu nani?
Sheila.
Sheila bwanake ndo huyu, ndo mume wake anayemuoa sasa hivi nimempa. Wewe nani? Sasa wewe uliambiwa badilisha dini, si ulikataa kubadilisha dini? Namtafuta kwanza Sheila, nikimpata aolewe. Wewe nilishakwambia nenda kwenye dini ya babako, mfuate babako mzazi, mwambie kwamba King Pusi amekataa nisioe mtoto wake. Ona nguo haifungi hata kufunga. Funga mazipu ya nguo. Haifungi.
Sasa umesema ni nani?
Huyu ndo mume wake Sheila. Msalimie kwanza, mpe heshima zake.
Haya, utaona kama utamuona mwanao.
Nipe heshima yangu bwana. Shehe vipi?
Utaona kama utamuona mwanao.
Umeona nani? Mimi ndo nimemzaa nampata. Hata kwa uchawi, yani kwa kupigana, kwa kuumizana nampata mtoto wangu anaolewa.
Sawa. Sawa.
Tupo tunakuangalia, ona.
Sasa wewe ndugu yangu na midevu hiyo nani utampata nani mwanamke gani?
Ndugu na midevu yote hiyo. Acha wewe usipigane, wewe unataka kupigana, unataka kuoa.
Na midevu yote nani?
Takukata mandevu.
Hamna mke.
Toka, geuka huko, toka huko. Hakuna mke hapo utaoa nani wewe?
Kwanza ni dini gani huyu?
Toka hapo. Toka wewe.
Sawa, sawa.
Ni dini gani kwanza?
Hana dini. Ona taarifa una hana dini.
Sasa mtu mwenyewe hana dini.
Hana dini.
Huyu jamaa anachekesha sana huyu.
Sasa na wewe, umeona nilivyokutetea?
Ndio, najua shehe wangu.
Unaona nilivyokutetea? Unaona nilivyokutetea?
Najua shehe wangu.
Usiniangushe. Kwenye kuoa toa mahali vizuri.
Haina shida. Ah, mimi na wewe haina shida.
Tunakatana ndani ya nani? Ndani ya nani?
Ya pikipiki.
Ndani ya pikipiki. Na maana hapa kama ulinipa lift kutoka pale ni shilingi 500, kwenye mali tunakata 500.
500.
Kama hapo utanipa mdogo tunakatana katana, lakini unao wazazi wako ushawaambia?
Mdogo mdogo. Naoa. Tushamaliza.
Walishakubali.
Haina shida.
Sasa geuza unipe tena lift.
Haina shida.
Sasa wewe nipa lift hapa. Kwa geuza tu pikipiki.
Haina shida.
Nizisome namba. Ukipata mtoto wa Kiislamu wewe na pikipiki.
Ehe.
Wewe watu.
Haina shida.
Nimekupa mtoto wa kidini ya Kiislamu. Yule pale acha nikwambie.
Ndio.
Ongea na familia yako. Kesho asubuhi.
Tushamaliza.
Ushamaliza kuongea nao?
Tushamaliza.
Ina maana kichwa baki ni kuoa.
Kabisa. Kuchukua tu.
Anakuja, subiri nimtafute Sheila nimpate.
Kwa tunaondoka?
Mimi siendi tena, kuna kitu nimefikiria, nikiendelea kutembea tembea kwenye pikipiki au watanionea. Acha nipange new mission.
Basi haina shida, mimi ngoja nikuache.
Namtafuta kwanza Sheila nimpate.
Haina shida. Haya baadaye bana.
Bwana mtoto wa Kiislamu anaoa huyo.
Haya.
Nakupa Sheila kwa bure. Kwa bure ndo sikupi, lakini kwa kuweka chochote. Acha nimwangalie dukani. Kuba babake. Hapa hakuna cha kufunga tena leo baba. Usi ni mimi ha? Hapana.
Allah! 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 Na bado huo ni mchezo mdogo tu. Inakuja picha yenyewe.